Ushindi wa magoli 3-0 wa Simba Sports katika mchezo wa ligi kuu dhidi ya JKT Tanzania. Sasa wanasafiri kuelekea Sudani kwenda kucheza mchezo wao wa tatu wa kundi A wa michuano ya klabu bingwa Afrika dhidi ya El Merreikh. Baada ya kumalizia kwa mchezo dhidi ya JKT Tanzania, tukapata nafasi ya kuongea na Mwalimu Kashasha na kutoa tathmini yake ya ufundi kuelekea mchezo dhidi ya El Merreikh ambapo Simba atacheza nchini Sudani na baadaye watarudiana jijini Dar es Salaam, yani back to back. Mwalimu Kashasha na haya kuhusu performance ya Simba na kuelekea mchezo dhidi ya El Merreikh ya Sudani.
Ukiondoa kucheza na El Merreikh, Simba kwa namna jinsi ilivyo chini ya Mwalimu Darosa, mimi naiona ni Simba tofauti na ile ambayo alikuwa nayo 7, kwa sababu ya mambo kama manne hivi. La kwanza, wamekuwa na nidhamu ya hali ya juu sana kwenye mbinu na ufundi. Lakini la pili, wanacheza kitimu zaidi. Mentality ya wachezaji kucheza, mimi kama mimi sioni sana, na ndio maana unaona wanakuwa wasumbufu sana. Lakini la tatu, Mwalimu Darosa licha ya kwamba kuna wakati wanacheza kwa mapana ya kiwanja kwa maana ya square football, lakini wanapenda kucheza direct football, na mara kadhaa nimeshuhudia akiwa mkali sana pale inapotokea kosa la kiuzembe ambalo atarajia wachezaji walifanya. Lakini la nne, unaweza ukaona behavior ya wachezaji, namna jinsi wanavyocheza kwenye ground skills, aerial skills management, wanafanana mno. Kwa hiyo nafikiri ule uwiano uliopo kati ya mchezaji na mchezaji kwa maana ya uwezo wa kucheza mpira umekuwa ni wa kiwango cha juu sana. Kwa hiyo naweza kusema value ya wachezaji kwenye akili zao, kwenye mpira wao inaonekana kufanana wakiwa wanajaribu kucheza chini ya jina moja la mwavuli wa Simba. Kwa hiyo nafikiri kimbinu timu jinsi inaonekana kuimarika, nadhani wanaweza kafanya jambo kubwa dhidi ya El Merreikh. El Merreikh ambayo wanaiona kama ni timu kwenye kundi lao kama vile imeonekana kuwa dhaifu, maana inafungwa na kila anayecheza nayo. Imefungwa na AS Vita, imefungwa na Al Ahly ambao wote wamefungwa na Simba. Sasa pata picha kama wataenda na mentality ile bila kujiamini sana, bila kulewa sifa, bila kuonekana kwamba wamemaliza kazi, nadhani wanaweza kucheza mpira mkubwa na matokeo yakawa chanya na bora zaidi kuliko jinsi ambavyo labda tunafikiria.
Mwalimu, sasa hivi ukiongelea Simba lazima utamwongelea Luis Jose Miquissone. Amefanya performance nzuri sana kwenye mchezo dhidi ya Waarabu, lakini pia leo tumeona ameweza kuscore goli ambalo ni zuri, na hata mchezo uliopita katika uwanja wa Jamhuri Dodoma aliweza kuwafunga JKT Tanzania. Tunaweza tukasema kwamba Luis Miquissone ana thamani ile ambayo imewekwa hivi karibuni ya bilioni.
Ya, mimi nafikiri kwa sababu thamani inakuja kutokana na kazi mchezaji anayoifanya na vitu mtu anavyovionyesha. Luis Miquissone sambamba na wachezaji wengine, lakini yeye ana kitu cha ziada. Unajua mchezaji ambaye huwezi kujua anataka kufanya nini, mchezaji ambaye kitaalamu wanasema ana reflex nyingi, hizi instinctive reactions, kwamba wakati anapoingia kwenye penalty box huwezi kujua anakwenda kufanya kitu gani. Sasa hili ndio linamfanya Luis Miquissone aonekane kuwa mchezaji bora. Naona kuona hata goli alifunga leo ni goli ambalo katika hali ya kawaida kwenye engo C kule tulitegemea angeweza kupiga Leon pass mpira akimtafuta mtu Kopa Mgaru au akimtafuta mtu mwingine yote ambaye angekuwa amesogea mbele ya goli, kwa maana yuko kwenye pembe A, lakini ame strike goli kutoka kwenye impossible angle na akiwa anakimbia na akiwa ni yeye na beki wa JKT Tanzania. Kwa ni mchezaji ambaye kwenye akili yake ana vitu vingi sana, lakini kubwa linalombeba Miquissone ni mchezaji ambaye anacheza kwa kutaka kushinda muda wote. Licha kwamba anaenjoy mpira, lakini anacheza akitaka kushinda muda wote. Kwa hiyo kuna mahali ambapo unamuona Miquissone kama Miquissone, ingawa anapata msaada mkubwa sana wachezaji wa Simba kwa maana namna jinsi wanavyochezeshana kwenye mpira, kwa maana ya kwamba pasi zinakuwa za uhakika sana na zinakwenda kwenye njia. Kwa hiyo yeye mwishoni kwenye final third anajua uwanja umekwisha, hakuna kazi nyingine hapa, tuna wajibu mmoja tu wa kutafuta bao, linapatikana namna gani? Kwa hiyo kama wanashindwa kucheza kwa maana ya pattern ya mpira, yeye anakwenda kama yeye. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye anaweza kaamua matokeo kwa jinsi ambavyo umeona magoli ya hivi karibuni jinsi yanavyofungwa.
Mwalimu wa Simba Ijumaa anacheza na El Merreikh, lakini baada ya hapo watarudiana tena kwenye wiki moja. Inawezekana Simba akapata matokeo katika mechi hizi mbili na kuweza kufuzu katika kundi lake.
Kama unasema pale, kama hatalewa sifa na kama watajua thamani ya kombe wanalolicheza na wako kwenye hatua gani, lakini wakijua kwamba hapa sio mwisho, safari bado inaendelea, nadhani wanaweza kashinda mechi zote mbili, ugenini na nyumbani, kwa sababu El Merreikh tuliiona hapa kwenye haikuja nafikiri kwenye Mwalimu amefundisha, anajua wana mtaji, wana faida kwamba mwalimu Darosa anajua nje ndani.
Lakini mwalimu amefundisha.
Lakini la pili ni timu ambayo tayari itakuwa inacheza kwa struggle mno.
Kwa sababu wamefungwa mabao matatu kama sikosei na ile hali wamekuja kupigwa bao 4 na AS Vita. Sasa ukiangalia mechi mbili wamefungwa goli 7, alafu anakuja kucheza na Simba ambaye wamepata taarifa zake kwamba amewafunga wote wale ambao wamemfunga yeye El Merreikh. Sasa unaweza kusema psychologically lazima kutakuwa na kuugua kwa El Merreikh, na mwalimu ambaye ni mgeni atakuwa anajitahidi sana kutengeneza mechanism ambayo inaweza kumfanya akaisimamisha Simba kwa namna yote. Sasa wasipokuwa makini wakatulia, manake ni kwamba wanaweza kucheza kwa kufluku sana. Mnapocheza kwa kufluku mara nyingi mnakiuka ile misingi, mnakiuka zile kanuni na mipango ambayo ni sahihi kimbinu. Mwisho wa siku mnaweza mkafunga magoli mengi. Na Simba najua kwa kuwa kwamba amefungwa, kwa kujua wale wamefungwa na watu wote wawili aliofunga yeye Simba, hiyo peke yake inaleta motivation, inaleta motisha kwa wachezaji, wataalamu intrinsic motivation. Yani kila mchezaji anatamani kufunga El Merreikh kwa sababu kama tumefunga ile tumefunga Vita, huyu tunamshindwa namna gani? Na mbaya zaidi wanacheza kule ugenini, kitu ambacho matokeo yote yale yatatengeneza daraja na yatatengeneza mpango kwenye benchi la ufundi la Simba, wajue wanachezaji kwenye mechi ya marudiano ambao wanakuja kucheza hapa Dar es Salaam, mahali ambapo nafikiri Simba ishajenga utamaduni kwamba mtu akija kwa Mkapa akitoka basi huyo ni mtu wa aina yake au ni mtu tofauti sana.
Chukua kule Chama anaingia kwake Shomari Kapombe. Shomari Kapombe anaingiza moja nzuri kabisa kule, Muga anachelewa. Bado Simba katika lango huko na gongo ule mpira anachukua Mohamed Hussein kwenye pembeni ule. Mohamed Hussein Miquissone ule inakokolewa ule. Anachukua Mohamed Hussein Erasto anamwachia pale vizuri kabisa huko anakwenda Lianga. Anapenyesha moja nzuri kabisa kule, hatari! Mwalimu.
Lazima ukubali kwamba football ni training, na kama ni training basi mbinu zinafanya kazi. Unaweza ukaona JKT wameshindwa kufanya marking kabisa. Move ambazo zilikuwa zikitengenezwa ni mipango ya watu watengeneze mashimo nyuma ya ukuta wa backline ya JKT Tanzania, na JKT Tanzania wana concentrate mpira unakochezwa. Kwa hiyo zikipigwa tano passes, zile penetration passes, hakuna mtu anayefanya ulinzi. Unaweza ukaona jinsi mpira uliotoka huku upande wa magharibi, mpira ukapitika kwa Erasto Nyoni kama wakala tu wa kupeleka mpira sehemu nyingine, akapiga side diagonal pass akitoa nje ya kiwanja akampa Miquissone, kakimbia kenda kupiga kwenye impossible angle kwenye mpaka wa pembe C na pembe B, kafunga bao na goalkeeper ameshindwa kufanya coverage. Goli moja zuri, lakini alipiga semi blockbuster kwako Chacha Maginga.
Miquissone ni hatari kweli kweli.